Ulianza kuipenda Yanga lini wewe?
Mimi nilianza kuipenda 2005.
2005. Hivi haukuiona Simba ukaiona Yanga?
Niliiona Simba ni nzuri, lakini kwangu mimi mapenzi yangu yapo kwa Yanga.
Ulilazimishwa kuipenda Yanga?
Sijawahi kulazimishwa kuipenda Yanga. Yaani usingizi wangu mimi naupata kwa sababu ya Yanga. Furaha yangu yote inatokana na Yanga. Sio Simba. Simba sio kitu kwangu.
Mwalimu, kuna ukiukaji wa haki za kibinadamu. Usio kama umemforce.
Ah, umesikia kitu?
Sijawahi kufosiwa mimi.
Umesikia huyu kwanza, huyu amependa Yanga kabla yangu mimi. 2005 mimi sijazaliwa.
Asante.
Yaani kaanza kupenda Yanga kabla 2000 hata sijazaliwa. Kwa huyu manake ni Yanga kweli, ndio maana ameweka t-shirt iwe jua iwe mvu, wengine bado.
Iwe.
Mimi nataka nikwambie ndugu zangu. Sisi tunaenda mashindano ya klabu bingwa. Tunatakiwa kufanya usiku na mchana tuweke maombi kwa Simba waweze kufuzu ile raundi ya pili, kwa sababu Simba wana kilima kikubwa kuliko timu yoyote katika barani Afrika. Kwa Simba wakifuzu mimi nitafurahi. Kwa tumeenda Tanzania, tumeenda timu ngapi? Timu mbili. Kwa sababu nyie msiniambie mimi kuhusu Yanga, mimi yule Ibenge namuasha asubuhi kabla misa kwanza hajaanza. Yaani asubuhi kengele ya kwanza hajaanza, mimi namuasha. Waombeni Simba. Simba ndo timu mbovu katika msimu huu kaka nchi hii. Na katika mashindano ya kabingwa Simba ndo atakuwa kibonde. Kama ilivyokuwa mwaka 2018 wampiga 5-5 na msimu huu watampiga 5-5. Kwa sababu brother 2000 brother Guardiola Simnene au Guardiola mwembamba?
Babu wana Guardiola.
Guardiola una nani brother? Una Nasoro Kapama. Guardiola una nani? Una mzungu steka, una Boko pale mzee baba miaka 50. Ana mchezaji gani wa maana? Namba 2 Israel Mwenda. Mimi wanipangie wale pale. Haki ya Mungu na kwa pia aniambie pale namba 2 Israel Mwenda, namba 3 Shabalala, namba 4 kama Kennedy Juma, namba 5 sijui nipangie Nonga. Ninamtia hata 10. Haki ya Mungu hata 10 anipangie kile kikosi. Chenye kimekamilika na refa aliwabeba niwapia kabia goli 3. Sembuse wale. Yaani wale nipangie wale na mpige hata 10. Kudada. Yanga iko kuna moto namna hii, hakuna ya kuzuia. Yaani Yanga msimu huu kabingwa ni finali. Hakuna timu ambayo inanizuia. Kama unabisha, soko juu. Soko juu tarehe 23.
Mwalimu, kiwango cha Tuisila Kisinda leo, mechi ya leo
Mama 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 mama, sema Tuisila Kisinda blaza yule anakimbia zaidi ya Ferrari.
ni yule yule amerudi ama kiwango kimepungua?
Kudadada. Ndio yule Tuisila Mas.
Hawa watoto wa sasa hivi hawa unapomnywesha uji unamwekea katuni ndo anakunywa uji, ndo watoto wa sasa. Lakini sasa ukiona mtoto huyu umemwekea katuni, lakini uji bado hanywi, unambadilisha minyweo ya uji sasa. Unamziba pua alafu unamwambia achague kunywa uji na kufa bora nini? Kwa hiyo mtoto achague mwenyewe. Kwa hiyo nimemziba pua masaubu ile, kachagua kunywa uji, kaogopa kufa. Kwa hiyo mechi imegewa, wazungu wanakuambia game is over, mechi maisha. Huu sungusungu kashaondoka Mlandizi na mimi ndo unaondoka zangu Majoe kule na kwenda kujiwinda. Tukirudi tunakuja na mapigo pala katoka tumba tofauti kabisa. Ona jinsi gani Mwarabu tutakavyokuja kumgaragaza siku ya Jumamosi hapa.
Bana, umeongea sana, sawa, lakini maneno mengi vitendo vinakuwa ni vichache sana. Mlisema mtaongoza ligi. Simba msimu mlisema hatokaa kileleni. Lakini mpaka sasa hivi Simba iko pale juu. Na Simba wana bonge moja la kocha. Bonge moja la kocha.
Wana bonge? Sasa bonge la kocha au bonge mwili? Hapo ndo sijakuelewa. Unajua kuna vitu viwili tofauti. Kuna bonge la kocha afu kuna bonge mwili. Kwa hiyo pale hamna kocha bali kuna bonge la mwili. Kwa hiyo hata juzi nilikuwa naongea hata na wale nani wale. Wanakwambia Matola kilichobakia pale ni nyama tu lakini kilo zimepungua. Nikauliza kwa sababu gani? Akaambia anatoka Coast pale alikuwa na kilo 200. Wamekuja kumpima juzi na kilo na 45.
Matola Mgunda.
Sijui Mgunda no, wote na mwingine yule naye Matola na Yesu umo umo. Kwa hiyo eleweki sasa. Matola na yule nani kocha mkuu, maana hao wote wako kwenye benchi pale. Kwa hiyo hawaeleweki sasa. Kwa sababu tunaona wale makocha kitimuliwa.